Du, Darfur kwa chafuka. Shirika la madaktari wasio na mipaka MSF limeripoti kwamba takribani watu 40 wamefariki katika eneo la Darfur nchini Sudan kutokana na milipuko mibaya ya kipindupindu kuwahi kushuhudiwa nchini humo kwa miaka mingi. MSF imeeleza kwamba eneo hilo kubwa la magharibi ambalo limekuwa uwanja wa mapambano makali kwa zaidi ya miaka 2 kati ya jeshi na kikosi cha wanamgambo cha RSF ndilo lililoathirika zaidi na mlipuko huo ambao umeendelea kwa mwaka mzima. Taarifa ya MSF imedokeza kuwa katika wiki moja iliyopita madaktari walio Darfur waliwahudumia wagonjwa zaidi ya 2300 na kuripoti vifo 40. Kwa mujibu wa MSF ilisema kufikia tarehe 11 Agasti, vifo 2470 vilivyohusishwa na kipindupindu viliripotiwa kati ya visa vilivyoshuhudiwa takribani 99,700. MSF imeeleza kuwa uhamishaji mkubwa wa raia kutokana na vita nchini Sudan umechochea mlipuko huo kwa kuwanyima watu maji safi kwa matumizi ya usafi wa msingi kama kuosha vyombo pamoja na chakula. Watu wanapata wastani wa lita 3 ya maji kwa siku, chini ya nusu ya kiwango cha dharura cha lita 7.5 kwa mtu kwa siku kinachohitajika kunywa, kupikia na usafi.